Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani yatangaza mikakati itakayofuatwa kufungua tena shughuli zake za kiuchumi na itakayotekelezwa kwa awamu tatu. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba bara la Afrika huenda likawa kitovu kipya cha maambukizi ya virusi vya korona, huku maambukizi yakiripotiwa sehemu za mashambani ambako huduma za afya ni hafifu. Ni siku nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha kwenye Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Karibu. Jina langu ni Kenneth Bwire. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mwongozo utakaotumika kufungua shughuli za kawaida nchini Marekani. Mwongozo huo utatekelezwa kwa awamu tatu kwa lengo la kufufua uchumi wa Marekani, huku nchi hiyo ikiendelea kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Trump amesema kwamba magavana watasimamia shughuli hiyo wenyewe kwa msaada wa serikali kuu. Kufikia sasa jumla ya watu 654,301 wameambukizwa virusi vya korona na 32,186 kufariki dunia. Trump amesema kwamba baadhi ya majimbo yanaweza kufungua shughuli zake mwezi huu.
Through luck and also through a lot of talent.
Tuna majimbo ambayo yana nafasi nzuri na yako tayari kufungua uchumi. Kwa muda mfupi ujao itakuwa ni juu ya magavana na tutafanya nao kazi pamoja. Tutawasaidia, lakini itakuwa juu ya magavana. Nadhani utaona baadhi ya majimbo machache yakianza kurudi kazini.
Trump amesema hatua ya kuendelea kufunga shughuli za kawaida ni hatari kwa afya ya umma. Ameonya kwamba matumizi ya dawa za kulevya, pombe, maradhi ya moyo na matatizo mengine ya akili huenda yakaongezeka kutokana na shughuli za kawaida kuendelea kufungwa na watu kukaa majumbani. Kulingana na mpango wa utawala wa Trump kufungua serikali kwa awamu tatu, kila awamu itachukua siku 14. Awamu ya kwanza itawazuia watu kutosafiri bila sababu muhimu na watu kutokusanyika katika makundi, lakini migahawa mikubwa, maeneo ya kuabudu na michezo yanaweza kufunguliwa kwa kufuata maagizo ya watu kutosongeana. Iwapo siku 14 zitakamilika bila kiwango cha maambukizi kuongezeka, awamu ya pili itatekelezwa ambapo watu wataruhusiwa kusafiri hata bila kuwa na sababu maalum. Shule pia zitafunguliwa sawa na baa ambazo zina nafasi kubwa ya watu kusimama. Katika awamu ya tatu, majimbo ambayo yatakuwa na kiwango cha chini cha maambukizi yatafunguliwa kabisa na shughuli za kawaida kuruhusiwa kuendelea, watu wakuruhusiwa kufanya shughuli zao bila vizuizi. Mmoja wa wajumbe wa tume ya kupambana na korona katika White House, Anthony Fauci, ametetea mpango huu akisema ni mpango salama wenye vipimo vya kutosha.
The predominant and completely driving element that we put is the safety and the health of the American public.
Kitu kikubwa tulichoweka mbele ni usalama na afya za Wamarekani. Na najua kuna vitu vingine vingi vya kuangalia kabla hatujafungua, vitu ambavyo umevisikia kutokea hapa hapa katika meza hii.
And I know there are a lot of other considerations that go into opening, considerations that you've heard of right from this podium.
Lakini kitu kikubwa kinachosukuma hili ni kuona linafanyika katika njia ya usalama zaidi.
But the dominating driver of this.
Wataalamu wa afya duniani wameonya kwamba bara la Afrika limo katika hatari ya kuwa kitovu kipya cha maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa siku chache zijazo. Onyo hilo limetolewa huku kukiwa na wasiwasi wa ukosefu wa vifaa vya matibabu katika nchi nyingi za Afrika. Patrick Nduwimana anasoma mkusanyiko wa habari muhimu kuhusu maambukizi ya korona Afrika.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba Afrika inaweza kuwa kitovu kipya cha maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona. Idadi ya maambukizi na vifo imeongezeka kwa haraka barani Afrika katika muda wa wiki moja. Karibu watu 100 wamekufa na 18,000 kuambukizwa kote Afrika kufikia sasa, japo idadi hiyo ni ya chini zaidi kuliko ile ambayo imeripotiwa Ulaya na Marekani. WHO imesema virusi hivyo vinaonekana kusambaa kutoka miji mikuu ya Afrika na kuelekea sehemu za mashambani ambazo hazina uwezo kabisa wa kukabiliana na maambukizi. Nchini Kenya, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameripoti visa vipya 12 vya maambukizi, watu watano kati ya walioambukizwa wakiwa wahudumu katika hoteli. Watu walioingia nchini Kenya siku chache kabla marufuku ya usafiri kutangazwa waliwekwa karantini katika hoteli tofauti jijini Nairobi. Idadi ya watu ambao wameambukizwa korona nchini Kenya imefikia 246.
Wakati huo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kutoa msaada wa kifedha kwa familia maskini, huku baadhi ya Wakenya wakihoji namna pesa hizo zitakavyotolewa. Kenyatta hakusema kiasi cha pesa kitakachotolewa kwa kila familia. Nchini Afrika Kusini watu 14 zaidi wamekufa kutokana na virusi vya korona na kufanya idadi ya watu ambao wamekufa nchini humo kufikia sasa ni 48 wakati tukiandaa ripoti hii. Waziri wa Afya Zweli Mkhize amesema mikoa ya Limpopo na Eastern Cape imeripoti vifo kwa mara ya kwanza. Mkoa wa KwaZulu Natal unaongoza kwa idadi ya vifo ikiwa umeripoti jumla ya vifo 20 kufikia sasa. Jumla ya watu 2605 wamekufa nchini Afrika Kusini kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Amri ya watu kusalia makwao itaendelea kutekelezwa Afrika Kusini hadi mwishoni mwa Aprili. Nchini Burundi, wizara ya mambo ya nje imesema kwamba tume ya uchaguzi imeshindwa kuweka mikakati ya kuwawezesha raia wa Burundi wanaoishi nje ya nchi hiyo kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaoandaliwa mwezi ujao kutokana na janga la korona. Karibu raia 13,000 wa Burundi wanaoishi nje ya nchi hiyo wamesajiliwa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa Mei 20.
Maafisa wa usalama wa Nigeria wanasema watu 17 wamefariki kutokana na moto mkubwa kwenye kambi inayowapatia hifadhi maelfu ya watu waliokoseshwa makazi huko kaskazini mashariki mwa Nigeria. Maafisa hao wakizungumza na shirika la habari la AFP hii leo wanasema moto ulizuka jana mchana katika kambi wanakoishi karibu watu 70,000 waliokoseshwa makazi kutokana na mashambulizi ya wanamgambo wa Boko Haram katika mji wa Gamboru karibu na mpaka wa Cameroon. Zaidi ya nyumba za vibanda 200 zimeteketea na kusababisha watu 1250 kukoseshwa makazi na watu 15 kujeruhiwa, 7 wakiwa katika hali mahututi. Boti ya ulinzi wa mipaka ya bahari ya Hispania imewaokoa wahamiaji 29 katika bahari ya Atlantic na kuwafikisha katika kisiwa cha Hispania cha Canary karibu na Morocco. Shirika la Msalaba Mwekundu linaripoti kwamba wahamiaji hao walikuwa wanasafiri katika chombo cha mpira kwa siku tatu kabla ya kuokolewa na boti ya walinzi wa Hispania hii leo. Kati ya Waafrika hao 29 waliokolewa kulikuwa na wanawake 12 na mtoto mmoja pamoja na wanaume 16. Ingawa idadi ya wahamiaji wanaoelekea Hispania imepunguka kwa asilimia 20 mwaka huu kulingana na mwaka jana, lakini wale wanaosafiri hadi kisiwa cha Canary imeongezeka kutoka 181 mwezi Aprili mwaka jana na kufikia 1781 mwezi Aprili mwaka huu. Mataifa mengi ya dunia hasa Ulaya yameongeza muda wa watu kubaki nyumbani wakati idadi ya maambukizi yakiongezeka, huku baadhi ya mataifa yakianza kupunguza masharti yake. Kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins hapa Marekani, kuna karibu watu milioni 2.2 walioambukizwa kufikia hii leo kote duniani na zaidi ya watu 140,000 waliofariki. Na idadi inapoongezeka, watu wengi wanazidi kupoteza ajira na kusababisha baadhi ya mataifa kutangaza misaada mikubwa ya kifedha kujaribu kuokoa uchumi wao. Hii leo Canada na Misri zimetangaza msaada wa dharura wa mamilioni ya dola na India kupunguza kiwango cha riba ili kuokoa uchumi wake. Uingereza, Mexico na Ureno zimetangaza muda zaidi wa watu kubaki nyumbani. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Yemen, Martin Griffiths, amesema ana matumaini kwamba pande zinazohusika katika mapigano ya Yemen zitaidhinisha rasmi hivi karibuni makubaliano ya usitishaji kamili wa mapigano kote nchini. Akizungumza na wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana kupitia mawasiliano ya video, Griffiths amesema amekuwa akijadiliana na pande zote zinazohusika katika mzozo wa Yemen juu ya mapendekezo yake ya makubaliano juu ya masuala muhimu ya kiuchumi, huduma dharura na kuanzishwa tena mazungumzo ya kisiasa mnamo wiki chache zilizopita, na anataraji watafikia makubaliano na kutia saini mkataba haraka. Hata hivyo, huko Yemen kwenyewe, wakazi katika maeneo yanashikiliwa na wapiganaji wa Kihouthi wamelalamika hii leo kwamba mashambulizi ya ndege yanaendelea kufanyika licha ya kwamba muungano wa nchi za Kiarabu unaongozwa na Saudi Arabia ulitangaza kusitisha mapigano Aprili 9 kwa ajili ya janga la corona.
Na maandamano na malalamiko ya kutaka kuondolewa masharti ya watu kubaki majumbani na shughuli za kawaida kufunguliwa tena yameanza kujitokeza wiki hii katika baadhi ya majimbo hapa Marekani. Hapo jana darzeni kadhaa ya watu, baadhi wakiwa na watoto wao, walikusanyika katika mji mkuu wa Virginia wa Richmond wakikaidi amri ya Governor Ralph Northam kuwataka kubaki nyumbani. Kwa upande mwingine, kuanzia Jumatano, maelfu ya wakazi wa Michigan walizuia usafiri katika mji mkuu wa Lansing, huku waandamanaji wakijaribu kuvuruga mkutano wa gavana wa Kentucky. Na huko North Carolina wakazi wameandamana wakitaka biashara na kazi kufunguliwa tena jimboni mwao. Wachambuzi wanasema malalamiko hayo yanaonekana yanafanywa zaidi na wafuasi wa Rais Donald Trump ambaye amekuwa akisisitiza wiki hii kwamba anataka shughuli za kawaida kuanza tena hapa nchini, na hapo jana kutangaza mpango wa namna anavyotaka uchumi ufufuliwe tena. Hayo yanatokea wakati karibu watu milioni 22 wamepoteza ajira zao mnamo mwezi mmoja tu hapa Marekani, ikiwa ni rekodi katika historia ya nchi hii.
China imekanusha taarifa kwamba ilificha ukweli kuhusu idadi ya watu waliokufa kutokana na virusi vya korona, saa kadhaa baada ya kuongeza idadi ya watu 1290 kwenye idadi ya watu waliokufa nchini humo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amesema kwamba nchi hiyo haijaficha habari yoyote na wala haitawahi kufanya hivyo. Hesabu iliyotolewa kuhusu vifo kutokana na korona nchini China imekuwa ikikosolewa mara kadhaa. Mji wa Wuhan, chimbuko la virusi vya korona, umeongeza idadi ya vifo kwa asilimia 50 na kusema idadi hiyo inatokana na taarifa mpya zilizotolewa na hospitali nje ya mji huo. Ukosefu wa chakula na huduma muhimu kwa binadamu ni miongoni mwa mambo yanayoanza kujitokeza kwa kasi katika baadhi ya miji mikubwa barani Afrika, wakati kuna mikakati michache kulinda watu maskini dhidi ya hali mbaya ya uchumi kutokana na athari zinazosababishwa na janga la virusi vya korona. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Shehu Isa Dayanu Dumus ameishiwa na fedha. Anasema alichonacho sasa ni unga kidogo wa mhogo uliobaki. Yeye ni mmoja tu kati ya watu wengi mjini Lagos pamoja na miji mingine mikubwa barani Afrika ambao wanakabiliana na tatizo la njaa kutokana na kusitishwa kwa shughuli za kawaida. Shehu mwenye umri wa miaka 43 na ambaye ana ulemavu, katika hali ya kawaida huwa anauza kadi za simu. Sasa hivi ameachwa bila kufanya chochote kwa sababu ya janga la COVID-19.
If this coronavirus did not kill people with disability,
Kama hivi virusi vya korona havitawaua watu wenye ulemavu, basi njaa itawaua. Ukweli ni kwamba wengi wao hivi sasa hawana chakula kabisa.
Serikali ya jimbo la Lagos Machi 30 ilimtumia ujumbe kwenye simu yake kwamba angepokea msaada wa chakula. Lakini mpaka hivi sasa hajapokea chakula chochote na hajui la kufanya kutokana na vile ofisi ya serikali pia imefungwa. Shirika la chakula duniani WFP linasema kuwa takriban asilimia 20 au watu bilioni 1.2 barani Afrika tayari wanakabiliwa na lishe duni, kiwango kikubwa ulimwenguni. Linasema kuwa mchanganyiko wa umaskini, utegemezi wa chakula kutoka nje pamoja na kupanda kwa bei ya vyakula, kwamba hali huenda ikawa mbaya hata zaidi iwapo serikali hazitachukua hatua. Ijumaa iliyopita, utoaji wa chakula kwenye kitongoji duni cha Kibera jijini Nairobi uligeuka kuwa ghasia. Wakati mataifa ya Kiafrika yakikabiliana na janga la virusi vya korona, kuna wasiwasi kwamba visa vingine sawa na Kibera huenda vikaendelea kushuhudiwa iwapo suluhisho la haraka halitapatikana na kusaidia mamilioni ya watu maskini wanaoishi mijini. Wakati wa mkanyagano wa Kibera, wanawake na watoto walianguka chini wakati wakijaribu kupata mgao wa chakula, huku polisi wakilazimika kutumia rungu na pia gesi ya kutoa machozi kudhibiti hali licha ya njaa waliokuwa nao wakazi hao.
But now, as you can see, this place is chaotic. Kuna tear gas, kuna everything, hakuna social distancing, watu hawana mask. I don't know what is happening. And yesterday, last night, kuna mtu mmoja by the name Jeff alipatikana na corona hapa in Kibra. And sasa tukiendelea hivi, I think we are all dead.
Wakazi wa kitongoji cha Manenberg mjini Cape Town, Afrika Kusini, mapema wiki hii walivunja maduka na kuanza kuiba chakula wakati taifa hilo likiingia wiki ya tatu ya kufungwa kwa shughuli kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Video fupi iliyochukuliwa kwa simu ya mkononi ilionyesha kundi la watu likiingia na kutoka ndani ya maduka wakiwa wamebeba vikapu vya chakula huku polisi wakiwafukuza. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili baada ya muda mfupi. Tunapisha tu matangazo.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about,
sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick, and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire.
Watoto kutoka familia za watu waliofurushwa makwao kutokana na vurugu katika jimbo la Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameanza kuondoka kambini na kurudi mijini, hasa mji mkuu wa Bunia, lakini wanaishi maisha ya kuombaomba. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Augustin Muhego ana umri wa miaka 10 tu, lakini ni mmoja wa watoto wanaoombaomba kwenye mitaa ya mji mkuu wa jimbo la Ituri, Bunia. Maeneo yanayopakana na mashariki mwa DRC kwa muda mrefu yamekuwa yakikumbwa na vurugu zinazochochewa na uasi, kupigania mali ya asili na kung'ang'ania mamlaka. Augustin alieleza Reuters jinsi alivyofurushwa kutoka kwao na kubaki kuwa mtoto yatima.
Walipoanza kuua watu kwenye kijiji chetu, nilikimbia na mama yangu kwenda Oicha, ambapo ni karibu na nyumbani kwao kwa sababu anatokea Butembo. Tuliishi pale kwa anti yangu mpaka mamangu alipofariki dunia.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, takriban watu 701 wameuawa na wengine 168 kujeruhiwa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kati ya jamii za Wahema na Walendu katika maeneo ya Nzugu na Mahagi kati ya mwezi Disemba mwaka 2017 na Septemba mwaka uliopita. Ripoti hiyo inaeleza kwamba karibu Wakongomani 57,000 wamekimbilia nchini Uganda, huku zaidi ya nusu milioni wakiwa wamefurushwa makwao. Augustin anasema kuna msongamano kwenye kambi za wakimbizi na hii inamaanisha kwamba chakula na vitu vingine vya matumizi ya kawaida havitoshi.
Nimetumia muda wangu kukaa mitaani na marafiki, ambapo mmoja wetu akipata kitu anakileta na tunakitumia wote na kula, na kama mimi nitapata chochote basi nitakileta na tutakula pamoja. Hatuna njia nyingine, lakini ndivyo tunavyoishi.
Wakazi wa Bunia wana wasiwasi kuhusu kuwepo kwa watoto kama Augustin kwenye mitaa ya mji huo. Samuel Pazaviza, mkazi katika kambi ya wakimbizi mjini Bunia, anasema kwamba hali hiyo ya kuombaomba inawavunja moyo wazazi. Anasema ana wasiwasi kwamba watakuwa hatari watakapokuwa watu wazima kwa kuzoea maisha ya mitaani.
Hatutaki watoto wetu kuzurura mitaani, lakini kwa sababu hawana chakula cha kutosha na kile wanachopewa na WFP hakitoshi. Ndiyo maana unaona watoto hawa hawako kwenye kambi zao, wako mjini wakiomba pesa. Hii inanitia wasiwasi mno. Hatutaki haya yaendelee, tunataka hali hii ikome.
Ripoti hiyo inaeleza kwamba jeshi la FARDC na polisi wameshindwa kusitisha vurugu, na wao pia wanashutumiwa na makundi ya kimataifa ya kutetea haki kwa kutekeleza baadhi ya mauaji, ubakaji na kuwakamata wakazi kiholela. Inaitaka serikali kuongeza maafisa wake na kufanya uchunguzi wa tuhuma hizo. Mapendekezo hayo yanaungwa mkono na Celestin Pigopanza mwenye umri wa miaka 60 na ambaye anaishi kwenye kambi ya Kingozi pamoja na wake wake wawili na watoto 9, 7 kati yao wanaombaomba mitaani.
Kazi tuko natumika hakuna. Si tuko na kala tubole. Si tuko na ngoya ile kitu yote kumkono ya ile ba ONG ile tu. Hakitu kino kitu ya kufanya. Ile ndio litia batoto yetu Iko presque barudie bashege. Mambo moya ya kukala haiko, moya ya kufanya kitu haiko.
Pigo Panza anaitaka serikali kumaliza vita nchini Kongo ili warejee walikotoka na kuweza kuendelea na maisha yao ya kawaida kwa mara nyingine. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amemfuta kazi waziri wake wa afya baada ya kutofautiana mara kadhaa jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Bolsonaro amemwondoa waziri wa afya Mandetta kwenye kamati ya kupambana na maambukizi ya korona nchini humo kabla ya kiwango cha maambukizi kufikia kilele chake katika nchi hiyo ya kusini mwa Amerika. Mandetta ambaye ni daktari wa mifupa alijizolea umaarufu mkubwa namna alivyochukua hatua za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, ikiwemo kuagiza watu kutosongeana ambayo imetekelezwa na magavana katika majimbo ya nchi hiyo. Wataalamu wa tiba wamekuwa wakimfananisha Mandetta na Dr. Anthony Fauci wa Marekani anayesimamia juhudi za kupambana na virusi hivyo Marekani. Kwa upande wake, Rais Bolsonaro amekuwa akifananisha virusi vya korona na mafua madogo tu, akisema hatua ya kusitisha shughuli za kiuchumi itasababisha madhara makubwa zaidi, huku akidai kwamba dawa ya kutibu malaria ambayo haijathibitishwa na wanasayansi ina uwezo wa kutibu korona. Bolsonaro amemteua Nelson Teich kuwa waziri mpya wa afya. Nelson Teich ni daktari wa kutibu uvimbe mwilini na mshauri wa ngazi ya juu katika kampuni ya afya ya Teich. Sehemu nyingi za mazoezi zimefungwa kwa muda kote duniani, watu wakitafuta njia mbadala ya kufanya mazoezi kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Mjini Nairobi, Kenya, Hubbah Abdi ameandaa ripoti ifuatayo inayoangazia namna watu wanavyochukua hatua tofauti kufanya mazoezi wakati wa janga la korona.
Jump.
Moses Muigai anaongoza mazoezi katika uwanja huu.
9 and 10.
Kabla ya jinamizi la korona, yeye na kundi lake wamekuwa wakitumia ukumbi kufanya mazoezi
Tunafanya mazoezi juu ya hii corona. Huko kwa gym tutakaribiana sana na tunaambiwa lazima tuweke distance. So tukaona badala ya kukaa nyumbani tukuje kwa uwanja mahali tunaweza keep distance na ndio tuendelee kufanya mazoezi.
kama njia ya kutii maagizo yaliyotolewa na serikali ya Kenya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Wakenya wengi wamesalia nyumbani. Hata hivyo, mkufunzi Moses anasema huenda mtu akapata madhara zaidi ya kiafya iwapo atasalia tu kwa nyumba pasi na kufanya mazoezi.
Kutakuwa na shida ya uzito, hata magonjwa yatakuwa. Mtu anakaa nyumbani, hakuna kitu unafanya, ukigeuka kwa fridge unakula, unakula. Sasa hivyo lazima watu watakuwa na weight, na unajua weight inakujanga na iko na mambo zake nzuri na mbaya.
Idadi kubwa ya watu wanapenda sehemu za ukumbi kwa kuwa kuna vifaa vingi vya kufanyia mazoezi ya kulainisha misuli na pia muziki ya kuwapa motisha ikilinganishwa na uwanjani ambapo kila mtu yuko kivyake.
Wanakujanga hii siku kadha, wanaweza kuja wenye uja kila siku na siku ingine wanapungua kiasi, wengine wanakuwa na shughuli, but wao kuja kwa kila siku, sikosangi watu kutoka 20 kuendelea.
Fursa hii ya kuwa nyumbani kutokana na janga la korona pia imewasukuma wazazi kuanza kufanya mazoezi ya jioni wakiwa na wanao, hasa tangu shule kufungwa. Lois Wanjiru anasema hii ni mara yake ya kwanza kufanya mazoezi na wanawe.
Shule zimefungwa, naona tunafanya niitaje homework tumemaliza, so naona pia tu join nao mazoezi, angalau pia wapate kuwa na nguvu na benefits pia za mazoezi.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya ambapo shirikisho la soka barani humo UEFA linapanga kuwezesha klabu bingwa barani Ulaya kwa msimu wa mwaka 2019-2020 kumalizika hapo Agosti 29. UEFA inayosimamia soka la Ulaya inakutana Aprili 23 kwa mazungumzo zaidi ya namna ya kumaliza michuano hiyo ambayo ilisimamishwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona.
Kuna uwezekano wa majadiliano hayo yakaamua kwamba ligi hiyo imalizike mapema, lakini ni kwa muafaka wa UEFA tu. Kwa mujibu wa dadisi wa mambo, msimu huu kwa ujumla umepangwa kumalizika Agosti kwa mechi muhimu kupigwa. Kwa maana hiyo, fainali ya klabu bingwa Ulaya itachezwa jijini Istanbul Agosti 29 na fainali ya kombe la Europa itafanyika Gdansk siku tatu mapema. Michezo ya kwanza ya robo na nusu fainali inatarajiwa kuchezwa kama kawaida katika mwezi Julai na Agosti. Kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC inaeleza kwamba itasaidia uandaji wa Tokyo 2020, shirikisho la kimataifa na kamati ya kitaifa ya Olimpiki kufidia gharama za kuahirishwa kwa michezo ya majira ya joto iliyopangwa kufanyika baadaye mwaka huu na kuahirishwa kutokana na virusi vya korona. Licha ya hayo, IOC imeweka wazi uwezekano wa kupunguzwa gharama kwa kiasi kikubwa cha maandalizi ya Tokyo 2020 kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume ya IOC inayosimamia Tokyo 2020 John Coates. Mwenyekiti huyo hapo jana kupitia mkutano uliofanyika kwa njia ya video amesema kwamba wanaanza kuweka mpango wa mkakati wa Olimpiki kufanyika mwakani 2021. Rais wa Tokyo 2020 Yoshiro Mori amesema kwamba amekubaliana na mwenyekiti wa kamati ya IOC inayosimamia Tokyo 2020 John Coates kuhusu kupunguza gharama. Wakati huu waandaaji wanaanza kutafakari gharama zinazoweza kupunguzwa ili michezo ifanyike kulingana na kalenda mpya ya Julai 23 mpaka Agosti 8, 2021. Waandaaji wa michuano ya tenisi ya US Open wanakutana mwezi Juni kufanya uamuzi wa kufanyika kwa mashindano hayo au la, katika kipindi ambacho dunia bado inapambana na kusambaa kwa virusi vya korona. Mpaka hivi sasa kuna wasiwasi wa michuano hiyo kutofanyika ama ikafanyika ikichezwa bila ya mashabiki kuwepo uwanjani, lakini hayo yote yanaonekana kuwa ni uamuzi mgumu. US Open ambayo itapangwa kufanyika Agosti 31 mpaka Septemba 13 ni mashindano makubwa na yenye kufuatiliwa sana kuliko mashindano mengine manne makubwa katika kalenda ya msimu wa tennis, ambapo mtendaji mkuu wa chama cha tennis cha Marekani Mike Dowse amesema kwamba hatarajii mabadiliko. Mashindano hayo hufanyika katika jiji la New York ambalo limeathirika zaidi na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, ambapo kwa wiki hii imeandikisha vifo vingi na kufikia zaidi ya 10,000. Kituo cha tennis cha Billie Jean King ambacho ndicho nyumbani kwa michuano ya US Open kimegeuzwa kwa muda kuwa hospitali inayosaidia katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Mwaka jana US Open iliandikisha idadi kubwa zaidi ya watu wapatao 740,000 waliokwenda kushuhudia mashindano hayo. Na mlinzi madhubuti wa zamani wa klabu ya Leeds United ya Uingereza Norman Hunter amefariki dunia kwa virusi vya korona akiwa na umri wa miaka 76. Mlinzi huyo aliyekuwa na nguvu ya kukaba kwa kutumia tackling alikuwa ni mchezaji muhimu aliyekuwemo katika kipindi ambacho klabu ya Leeds ilipata mafanikio zaidi katika historia yake. Hunter alilazwa hospitali hapo Aprili 10 baada ya kukutwa ameambukizwa virusi vya korona. Klabu ya Leeds United inaeleza kwamba kifo cha Hunter kimeacha pengo kubwa katika familia yake na klabu. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Shukran kwa kuwa nasi.
Tunakamilisha Duniani Leo kwa leo, lakini tunakukumbusha tu kwamba hakuna anayejua nani anaugua nani haugui. Fuata maagizo ya maafisa wa afya. Mimi naitwa Kenneth.